Natambua kwamba zoezi hili wakati linakuja kutambulishwa, linakuja mara ya kwanza mwaka 2022, wengi wetu hatukulielewa, hatukujua umuhimu wa urasimishaji ardhi. Lakini niwashukuru wale wote walioshiriki, hasa ile kamati ambayo ilifanya kazi ya kutoa elimu, kuelimisha wananchi mpaka leo hii na kuja kufanya kazi ya uzinduzi wa ugawaji hati miliki kwa wananchi zaidi ya 1200. Ndugu zangu, urasimishaji wa ardhi unafanyika kwa sababu wananchi walijenga, walitwalia ardhi bila ardhi hiyo kupimwa. Sasa tukiambiwa kwamba tunakuja kufanya kazi ya urasimishaji ardhi, yako mambo muhimu ambayo yana faida yake. Mengi yameelezwa, lakini moja vile vile ni kuufanya mji wetu mandhari yake iwe nzuri. Lakini pamoja kufanya mandhari ya eneo letu kuwa nzuri, wewe mwananchi unajihakikishia umiliki sahihi, umiliki ambao umefuata sheria za ardhi za nchi, kuliko awali ambao wewe uliamua tu eneo hili langu, unapimiwa kwa kupima miguu 20 kwa 20, unaamua hii eneo lako. Hata kama serikali ya kijiji, serikali ya kitongoji, serikali ya kata akikupatia karatasi kisheria, ukienda kwenye migogoro au utatuzi wa migogoro, karatasi hii haitambuki kisheria. Kwa hiyo swala hili ambalo leo tunalifanya, ndugu wananchi, ni muhimu kulizingatia na kutilia maanani. Unapewa hati yenye umiliki miaka 99. Unaweza kuwa leo hai, baada ya miaka hiyo hujafika, lakini warithi wako wanajihakikishia na hati ambayo wewe unayo. Hakika.